Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mimi niliwaambia hapa na nikasema bila kuogopa mtu yoyote ya kwamba wakati Raila Amolo Odinga ameitwa usiku saa 8 akakimbia kwa serikali kwa William Ruto State House saa 8 na panjama ya kulala, akaenda akapewa position usiku, position 4. Niliwaambia kutoka siku hiyo ndio ODM iliisha, sababu vile wananchi wa Kenya walikuwa wanatumaini ya kwamba ODM ni chama ambao kingelikuwa imara, haikuwa hivyo, Mheshimiwa Spika. Hii ODM ikiongozwa na Raila Amolo Odinga wameingia kwa serikali nne Kenya hii, na hakuna serikali Raila Amolo Odinga na ODM yake amewahi kuingia patoke pazuri. Akiingia aliingia kwa KANU akatoka na maini ya KANU, akaingia kwa Kibaki akaleta nusu mkate, serikali ikavurugika, ikawa hata hakuna kazi inaweza kufanyika Kenya hii. Ameingia kwa Uhuru, amevuruga Uhuru kona right kwa pavement mpaka ikawa Uhuru hawezi kufanya kazi, na baadaye Uhuru akatuambia serikali yake inaibiwa bilioni 2 kila siku na wako na baba. Hii ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga walikuwa na muungano na Uhuru Kenyatta ikiitwa muungano wa Azimio. Sasa mimi nikashindwa wataazimia mpaka saa ngapi? Raila akawaacha kwa roundabout, yeye ndiye alikuwa anapeleka gari akawaacha, akaweka handbrake kwa roundabout, akashuka akakimbia kwa serikali. Uhuru, Kalonzo na hao wengine walikuwa kwa Azimio wakabaki wakihangaika nje ya serikali. Baba yeye ameingia akaanza kula mnofu. Hiyo hiyo wakati vijana wetu ambao ni GNC waliandamana kuleta sanity in this country, lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda akaingia kwa serikali, hata vijana kabla hawajazikwa, yeye yuko kule anagawa mamlaka. Oh, nipe finance. Oh, nipe hii ya energy. Oh, nipe hii ya madini. Na mimi na, ni. Akaulizwa kwa nini umeenda pande hiyo? Akasema mimi sikuenda. Mimi sikuenda. Nimeomba mafundi wa kutengeneza serikali ya William Ruto. Sasa mimi nikashindwa, hawa watu walioleta hapa, hawa ni mafundi kweli Kenya hii? Oparanya alituambia tusilipe Hustler Fund. Juzi anapigwa picha anasema nilisema wakati ule nikiwa nje, lakini sasa hii lipeni, hatulipi ngo. Badi akiwa bungeni alisema ya kwamba we reject the finance bill in totality, lakini juzi alipoingia katika ofisi ya finance anasema atarejesha hiyo finance bill na mlango wa nyuma ati ni mzuri sana. What kind of mafundi ndiye hawa? Sasa maneno gani? Mr. Speaker, ODM kama ni kuisha iliisha kitambo, sababu imebaki kama pasa na pasa katika kanisa yake ako na watu wa vyama vingi, sio wa ODM peke yake. Kwa hivyo mimi nasema ODM imeisha, na hii ndio wacha baba aende kule aanguke, akirudi hapa ndio utajua ODM hakuna. Hii mambo ya mlima, mambo ya Gachagua, mambo ya kuunga Kindiki Kithure ndani ya mlima, mimi nataka kuambia namna hii, Rigathi Gachagua ni mubao, Kofi Olomide, yani ni mpingo, hawezi tingizikwa na mtu. Kindiki Kithure ameingia kwa serikali juzi akiwa senator, akaserve for one year, for one term. Rigathi Gachagua amekuwa DO, amekuwa DC, amekuwa PA wa former president Uhuru Muigai Kenyatta, na tumeona. Unajua pia hii siasa ya Kenya hii lazima uwe courageous. Huwezi kwenda kuchukua pasta kanisani anasema Bwana Yesu asifiwe umulete kwa siasa. Haiwezi enda. Mtu anawezana na ile mlima na anaweza kuleta watu wa mlima pamoja, sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na hii maneno hawa vijana wanatumika akina Kimani Ichung'wah, sababu Kimani Ichung'wah ndiye anatumika. Ile pesa imeuzwa airport, Kimani alipewa kidogo akaenda kusumbua mlimani, Ati tunaweka mkutano ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Namwambia, come baby come. Bring that bill to parliament. You see fire. Na wewe Kimani Ichung'wah, sababu najua wewe ni kudanganywa, unadanganywa. Wacha wakati ufike tu 2027. Kama hautakuwa umerudi kwa jamii na kuomba msamaha kwa vile unadhalilisha Mheshimiwa Deputy President, baba, siku hiyo utaona vitu hujaona. Wewe utakuwa mmoja kukupeleka nyumbani kama vile tumepeleka Maina Kamanda na wengineo. Huwezi kuwa wewe unapinga Rigathi Gachagua alafu unasema wewe umezaliwa mlimani, haiwezekani. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema watu wa mlima tuko imara, na watu wa mlima ndio wana ufahamu na uelendi wa kupiga kura Kenya hii. Hao wengine wa ODM ni kuwanyanya tu. Watapiga kura saa ngapi? Hawa ukitengeneza sima iwe mingi, basi wao wana relax. Watu wa ODM yao kama ndugu yangu Pasa hapa Omondi akina water manager, ukiuza unga ikiteremuka, wao mambo ya kupiga kura wanatakanga tu tumbo ishibe, hiyo maneno mengine ni yao. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema tuacheni kudanganyana hapa. Mlima tuko imara na mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ni wawili watatu kama kina John Mkaria ndio wajui wanaelekea wapi, lakini ODM iko imara. Wale ambao wameingia ODM wameingia ODM ili serikali ilikuwa imeanguka tarehe 26. Sasa sisi wale wengine waliingia, serikali ikianguka tunaamusha kila mmoja achukue share yake, na ndio maana wale wa ODM wale top, tumeona energy imeenda, tumeona finance imeenda, tumeona hii ya mining imeenda. Hiyo ni ODM. Tuko pale ili tukule kwa miaka miwili, then ikifika 2027 tutajipanga. Mara tatu sisi tunataka kusimamisha mtu kama ODM. ODM ni chama kubwa nchi hii, haiwezi isha. ODM ni kama unaweza fananisha na kama KANU, ndio chama ambayo imekuwa miaka nyingi. Tumeona PNU kaenda, tukapata ile Uhuru Ruto ilienda, tumekuja ingine ikaenda, lakini ODM inabaki. Hata Wiper ilikuwa na chama ingine hapo, Kalonzo ilikuwa na ingine, sisi tukibaki na ODM. So ODM haiwezi isha, Bwana Gitonga, na wale ambao wanadhani ya kwamba wakifikiria wengine wameingia government, ni kama ndugu yako moja ajiriwe na mwingine akose kazi. Sote ni familia moja, haijamaanisha ndugu yangu kama ana kazi sasa sio ndugu yangu tena. So ODM iko imara. Hiyo nimemalizana na Gitonga, siwe na wasiwasi. ODM sisi tuko sawa, na hata coming 2027 hata governor wa Mombasa bado itakuwa ODM. Sisi ODM hata katika opposition, katika National Assembly ODM ndio wanaongoza. So huyo mtu ambaye anasema ODM imeisha, huyo ana akili mbovu sana, Mr. Speaker, hafai katika nchi hii. Nao tunaenda hii mada ya pili ya Watharaka sijui na Mount Kenya. Mr. Speaker, nataka kuambia wale ambao wanaunga Gachagua na wale ambao wanaunga nani, wanaunga huyo Mtharaka mkono katika Mount Kenya. Siasa ya Mount Kenya, Kingpin waga I survive, Kingpin waga inaenda. Wamekuwa na president ngapi? Tatu. So Kingpin haimaanishi kwamba mtu atakuwa powerful. Na William Samoei Ruto anatumia hao Watharaka. Umejua hao Watharaka wana shida nyingi sana. Hata ukiangalia hapa Changamwe, moja ambaye amekosa meno karibu sita ni Mtharaka na tuko naye hapa. Meno sita muhesabu. Kila mwaka anasimama anaanguka, Tharaka, Tharaka, Tharaka. So hata Watharaka waungane namna gani, bado hawawezi ile mountain. Ile mountain waga hawendi na mambo na kingpin. So hiyo siasa ya Gachagua na Tharaka hiyo, mimi ni mambo na mountain, siasa yao iko tofauti. So Mr. Speaker, kile ambao mimi ningeomba wale wa Tharaka na wale wa mountain, tafadhali ungeni William Samoei Ruto mkono. Hii miaka mitatu imebaki, sisi ODM tumeingia, tukule kwa amani. Hiyo ndio tunataka. Wacheni kutusumbua, mara mnataka Gachagua, mtaki.
Gachagua hata kuja kuwa kingpin pale Mount Kenya. Hii ni siasa nzito, ni siasa nataka ufungue area.
Gachagua kupata deputy president ilikuwa ni just because of sympathy of being having a lot of money more than Kithure Kindiki. When they went voting, when they voted who to be the deputy president, Kithure Kindiki gained up 90, 99% of the vote. Wale pale alipokuwa anapigia kura. Huyu Gachagua alipata only 1%, kura moja peke yake, lakini kwa sababu alikuwa na Lukasa Mbongo na Kithure, Lukasa Mbongo yake unajua ni ile ile ya kuuza mgokaa na muraa, ikawa hakuna otherwise, ndio Gachagua akawa deputy. Na wacha nikwambie John, wakati uliona Gachagua alijaribu kumsukuma Uhuru Muigai Kenyatta kwenye ukuta na kumweka aibu, huo ndio ulikuwa mwisho wa Gachagua kuwa kingpin pale Central. My friend, hakuna mtu atakuja kutusumbua pale Central kama Uhuru Muigai Kenyatta. I am telling you this for free. Uhuru Kenyatta anaweza lipa Wameru wote kile wanachotaka, wote wale Wameru, Waembu, Wameru, wale ile ukoo wote ule wote wakapewa pesa, wakasema tunasema ni Kithure na ni Kithure, ikawa hivyo na akasimamisha. Lakini huyu Gachagua, mimi naweza kuambia politically, in fact ana bahati, anamalizwa na Ruto na anamalizwa na Uhuru at the same time. Hii ni siasa ambayo imekomaa, imeenda darasani. Hii ni elimu part 1. Part 2 ni mwenzangu hapo. Hii ni elimu part 1. So mimi naweza sema wacha watu wa Central wapigane. Hizi ni zile tunasema hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Na mkizi ni hawa ODM we Mount Kenya na mvuvi ni Kalonzo Musyoka. Potelea mbali, wacha iwe hivyo. Nayo ndio maombi yangu.